Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amenituma nije hapa, na hii ni kwa sababu msiba huu umekuwa ni pigo kubwa sana kwa Watanzania. Alipatwa na mshtuko mkubwa sana yeye kama kiongozi wetu wa nchi, na akanituma kwamba nije niwasilishe salamu zake, salamu kwa Watanzania, lakini pia salamu kwa wafiwa wote ambao wameguswa na msiba huu mzito. Bi Hindu anafahamika kama mwalimu, mwalimu wa sanaa, lakini pia alikuwa mlezi, mlezi wa sanaa nchini. Bi Hindu amefanya kazi kubwa sana katika utoaji wa elimu, elimu ya sanaa, lakini pia elimu ya kawaida ambayo tasnia ya sanaa ina kazi kubwa sana ya kutoa elimu. Elimu hiyo iliwasilishwa vyema na Bi Hindu. Kwa hiyo sisi kama serikali tumepata msiba huu mzito, kama ambavyo MC amesema. Nilipopata taarifa za ugonjwa nilitoa maelekezo haraka sana ili tuweze kujua kama serikali hatua za kuchukua. Lakini Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba kifo ni ahadi yenye kutekelezeka. Unaweza ukawa na mipango yako mingi na una ahadi nyingi, lakini kifo si ahadi ya kuikwepa. Mwenyezi Mungu yeye anajua zaidi kwenye eneo hili. Lakini itambulike kwamba hii ni pigo kwa Watanzania kwa sababu tumepoteza mwalimu, tumempoteza mlezi na tumepoteza mtu makini kabisa. Sisi kama serikali tutamkumbuka sana.